أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye pia ndiyo muombezi wetu siku ya Kiyama, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutukusanya kwa mara nyingine katika hii nyumba miongoni mwa nyumba zake tukufu. Na ametukusanya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika Suratu Tauba, ikiwa ni sura ya 9, na katika darasa lililotangulia tulisimama katika aya ya 81, kauli yake mtukufu subhanahu wa ta'ala: fariha almukhallafuna bimaq'adihim, fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah wakarihu an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah waqalu la tanfiru fil harri qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun. Hii ndiyo kauli ambayo darasa letu lililotangulia lilisimama hapa, na aya hii na zilizotangulia bado Allah tabaraka wa taala anawazungumza wanafiki. Wanafiki wamezungumzwa kwa sehemu kubwa katika Qur'ani, kwa sababu wanafiki ni hatari sana kwa Waislamu na Uislamu wao. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala anatufahamisha na kutuwekea wazi kila aina ya sifa zao, ili sisi ikiwezekana tuweze kuwatambua kabla hawajaleta madhara katika Uislamu na Waislamu. Ndiyo Mwenyezi Mungu akiwaelezea wanafiki katika kauli hii anasema farihal mukhallafuna, wamefurahi wale waliobaki nyuma. Wamefurahi kwa sababu gani? Bimaqaadihim, kwa sababu ya kule kukaa kwao Madina, khilafa rasulillahi, wakimuacha mjumbe wa Allah akitoka na baadhi ya maswahaba zake walio waaminifu wakielekea safari ya mbali ya Tabuk. Wanatoka kwa ajili ya Allah, lakini wanafiki wameleta sababu zisizokuwa za kweli. Lakini kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hampekui pekui mtu, kila aliyeleta sababu alimwambia basi shughulikia familia yako mwenye kulalamikia familia, shughulikia watoto wako mwenye kulalamikia watoto, shughulikia mifugo yako ikiwa kuna tatizo katika hilo. Kwa hivyo wakati wao wanaondoka maswahaba wakiongozana na Bwana Mtume, huku nyuma Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake farihal mukhallafuna, wamefurahi wale waliokhalifu kuongozana na wewe. Wanafurahishwa na nini? Bimaqaadihim. Albau bau sababia, sababu ya kufurahi kwao ni kwa sababu ya kule kukaa kwao khilafa rasulillahi, wakienda kinyume au wakimuacha mjumbe wa Allah. Wakarihu, na wamechukia, hawakupenda, an yujahidu biamwalihim, wamechukia, hawakupenda na hawapendi wanafiki, an yujahidu, kupigana, biamwalihim, kwa kutoa mali zao, wa anfusihim, na kutoa ikibidi uhai na nafsi zao, fi sabilillahi. Jambo hili hawakupenda, hawapendi wanafiki kuona mali zao wanatoa kwa ajili ya Allah, kuona muda wao wanatoa kwa ajili ya Allah. Hili makafiri au wanafiki hawalipendi hata kidogo. Waqalu, wanafiki hawa wakawa wanapigana kampeni, la tamfiru fil harri, musije mukatoka katika kipindi hichi ambacho kuna joto la hali ya juu. La tamfiru, msitoke, msitoke, fil harri, katika wakati huu wa joto. Mwenyezi Mungu baada ya maelezo haya ya wanafiki anamwambia mtume wake, kul, sema Muhammad, sema Muhammad, naru jahannama ashaddu harra. Tulisema maneno haya, naru jahannama ashaddu harra. Tulisema haya ndiyo makulul qauli, haya ndiyo maneno aliyotakiwa Bwana Mtume ayaseme. Qul, sema Muhammad. Nini aseme kuambia wanafiki? Naru jahannama, moto wa jahannam, ashaddu harra, joto lake ndiyo joto lililopindukia katika viwango vyote.
Vya ujoto. Anayasema haya Mwenyezi Mungu, lau kanu yafqahuna, kama wanafiki wangelikuwa wanafahamu, kama wanafiki wangelikuwa wanajua, basi wasingelibaki nyumbani kwa kuliogopa joto la dunia, wakaacha kuliogopa joto la akhera. Kwa nini? Lianna harra dunia au fa inna harra dunia, hili joto la dunia au shida za dunia au matatizo ya dunia yazulu, haya yanafika mwisho, yanaondoka. Ima yataondoka wewe ukiwa hai, au yataondoka haya kwa wewe kuondoka katika dunia. Matatizo yote ya duniani hayana muda. Hata kama kutakuwa kuna mtu anawaadhibu wengine kwa ajili ya dini yao na imani yao, wanaoadhibiwa wasirudi nyuma, kwa sababu adhabu ya dunia imejitahidi urefu wake ni kufika anayeadhibiwa kufa. Akisha kufa adhabu ya dunia imemaliza. Kwa hivyo mtu asije akaiacha dini yake kwa mateso fulani, kwa shida fulani, kwa balaa fulani, asimame na dini yake mpaka ufike umauti umchukue, kwa sababu baada ya kufa mateso ya dunia ameagana nayo. Hivi ndivyo anavyotuambia Allah subhana, waambie wanafiki, haru au naru jahannama ashaddu harra, ay qul lahum ya Muhammad naru jahannama allati taswiruna ilaiha, ambayo jahannam nyinyi mukiondoka duniani ndiyo makazi yenu huko na maisha yenu huko katika jahannam. Basi huko mnakokwenda mtapambana na adhabu iliyokali mno, adhabu isiyofanana na hili joto la duniani. Kwa sababu gani marejeo yao yanakuwa katika jahannam? Bitathaqulikum anil jihadi, sababu yenu ni kwamba mmejifanya wazito, hamkuwa tayari kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watu wote watakaojifanya wazito, hawataki kuinusuru dini ya Allah, hawataki kuipigania dini ya Allah kwa kile kiwango na uwezo ambao Allah amewapa, waelewe Mwenyezi Mungu hayuko radhi nao hao, na watu hao Mwenyezi Mungu atawachoma. Kwa nini? Bitathakulihim anil jihadi, kwa kule kujifanya wazito hawataki kuinusuru dini ya Allah. Basi moto wa Jahannam ashaddu harran mimma tahadharuna min alharri almahudi, kuliko joto hili mnalolitahadhari mukaogopa kutoka, joto ambalo limezoeleka. Joto hili la dunia yazulu wala yabqa, linaondoka halibaki milele. Wa harru jahannama daimun la yafturu, joto la jahannam ni la milele, halikatiki wala haliondoki. Na uthibitisho wa haya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atawambia watu wa motoni baada ya kulalamika na kutaka takhfifu, atawambia fadhuku falan nazidakum illa adhaba, endeleeni kuonja aina za mateso, aina za nakama, aina kwa aina za adhabu, lakini muelewe hakuna tutakachowaongezea isipokuwa adhabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana akaimalizia aya kwa kusema lau kanu yafqahun, lau wangelikuwa wanatambua basi wasingelijiweka nyuma eti wapate kuepukana na joto la Tabuk, watakwenda kupambana na joto la Jahannam. Lau wangelikuwa wanajua wasingelifanya hivyo. Ai lau kanu yafahamuna, kama wangelikuwa wanajua, lamfarru ma'ar rasuli, wangelitoka pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam fil harri, katika huu wakati wa joto ambao wao wanalalamika ni wakati wa joto, basi wangelijua wangeliongozana na Bwana Mtume. Liyattaqu bihi harra jahannam, kwa sababu njia ya kujikinga na moto wa Jahannam ni kushikamana na amri za Allah. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuweza mtu kuhifadhika na adhabu ya moto. Hakuna mipango huko tunakokwenda, wala hakuna ujanja huko tunakokwenda, wala hakuna umaarufu huko tunakokwenda. Labda mimi nilikuwa mtawala, labda mimi nilikuwa tajiri sana, labda mimi nilikuwa maarufu sana. Huwezi kunusurika na moto wa Jahannam kwa sifa hizo. Mimi nilikuwa kiongozi, mimi nilikuwa mfanyabiashara, mimi nilikuwa bilionia na kadhalika. Kinachoweza kukuokoa na adhabu ya Allah ni kitu kimoja tu, tena kidogo sana, nacho si kingine, ni takwa Allah. Bas Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna, kama kuna ibada, kama kuna jambo litawapeleka watu wengi sana peponi, basi jambo hilo si jengine isipokuwa ni takwa Allah, kushikamana na hofu ya Allah. Takwa Allah, hofu ya kumuogopa Allah. Lakini jambo la pili, wa husnul khuluqi, na kuishi na tabia njema, tabia njema alizokuja nazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya maelezo haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faliyadhahaku qalila waliyabku kathira. Maelezo ya aya yamekuja kama amri, faliyadhahaku, kama kwamba hii ni amri, lakini kilichokusudiwa hapa ni habari, sio insha, sio amri. Maelezo ya aya, pamoja na kwamba aya inavyoonekana imekuja kiamri, lakini kilichokusudiwa hapa ni habari. Mungu anatoa maelezo, anasema faliyadhahaku qalila, wanacheka katika huu muda mchache wa maisha yao ya dunia. Faliyadhahaku qalila, wanacheka katika muda huu wa dunia. Aliyo katika madaraka anacheka na furaha, sherehe za batil, kwa sababu yuko katika nafasi ile. Aliyo na mali anacheka kwa sababu kipindi kile anazo mali. Aliye na siha anacheka kwa sababu afya yake iko nzuri. Ndio Allah anasema faliyadhahaku qalila. Hii ni habari, ndiyo maana iliyokusudiwa. Wanacheka katika muda mdogo wa dunia. Waliyabku kathira, na hii vile vile kama kwamba iwe na walie sana, lakini inavyotafsiriwa watalia sana, muda mwingi watalia huko wanakokwenda.
Faliyadhaku qalila, wanacheka muda mchache wa maisha yao ya dunia au starehe na neema za dunia, lakini Allah anasema waliyabku kathira, watalia sana. Wale wanaofurahi leo furaha za batil wakakosa kutekeleza amri, kama hao wanafiki waliofurahi kwa kubaki Madina wakamuacha Bwana Mtume. Allah anasema wanafurahi muda mchache, waliyabuku kathira, lakini watalia muda mwingi wa maisha ya akhera wanayoyaendea. Amrun. Mfasiri Shekhe Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi anasema amrun, hadha amrun. Maelezo ya aya yamekuja kiamri, lakini yuradu bihi lkhabaru, panakusudiwa hapa maelezo. Maana ya aya itafsiriwe hivi: fayadhakuna qalila, wanacheka katika huu muda mchache, wasayabkuna kathira, lakini muda mwingi watakuja kulia. Hakuna tena wa kuwasikiliza wakati wanalia. Qala Ibnu Abbasi, Ibnu Abbasi anasema ad-dunya qalilun, hii dunia hata kama ungelipewa umri toka siku aliyeumbwa Adam na wewe ukawa mtu wa mwisho kufa katika dunia, ndiyo mtu wa mwisho katika wanadamu, basi Ibn Abbas anakwambia ad-dunya qalilun, dunia ni chache sana. Na hiyo qalilun imekuja kwa nakra kuonyesha kwamba dunia ni chache mno. Faliyadhaku fiha ma shau, na wacheke katika dunia wale wanaotaka kucheka kwa muda wanaotaka kucheka. Fa idha nqata'ati dunia, dunia ikimaliza, wasaru ila Allahi azza wa jalla, wakawa sasa wamerejea kwa Allah subhana. Istaanafu bukaan, hapo wataanza kulia bukaan la yanqatiu abada, kilio hicho kitakuwa hakina mwisho. Mtume katika hadithi anasema maelezo yanayokwenda sambamba na aya hii, anasema lau taalamuna ma aalamu, lau nyinyi mungelikuwa mnayajua yale ambayo mimi ninayajua mtume wenu, la dhahiktum qalila, mungelikuwa na muda mchache sana wa kucheka na kufurahi, lakini wala bakaitum kathira, wallahi muda mwingi mungelikuwa munalia, muda mwingi mungelikuwa mna hofu. Kwa nini ya Rasulallah? Anasema katika ninayoyajua, yadhharu nifaqu, huko mnakokwenda unafiki ndio utakaochukua nafasi. Yadhharu nifaqu, unafiki utakuja kuchukua nafasi, kama kwamba karibu watu wote maisha yao watakuwa wanaishi kinafiki tu. Yule unayemuona kanyanyua msahafu, labda ni muamini kauheshimu msahafu huyu, kumbe ndiyo mnafiki namba moja. Kesho kutwa unamsikia ameshaiba pesa zilizokuwa zinunuliwe dawa kwa ajili ya wazazi. Huyu kanyanyua msahafu, tumuamini nani? Mtume anasema lau taalamuna, lau mungelijua nyinyi ma aalamu, kile ambacho mimi ninakijua, la dhahiktum qalila, mungelicheka muda mchache, Wala bakaitum kathira, na muda mwingi mungelilia. Kwa nini ya Rasulallah? Anasema naam, yadhharu nifaqu, huko usoni munakoelekea kutakuja kudhihiri unafiki, ule unafiki kama kwamba ndio utakaokuwa umeshika mamlaka. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, waturfaul amanatu, itaondoshwa amana, kwa maana watu wenye sifa ya uaminifu watakuwa wachache sana katika zama hizo. Ukisema nasafiri, nyumba yangu niangalizie, haumalizi mwezi, ukirudi mpaka warka, yule uliyemwazima nyumba ashakuwa nao wake. Hiyo ndiyo dunia inayokuja huko usoni. Kwa hivyo lau mungelikuwa mnajua, basi mungelikuwa mnalia, kwa sababu tunakokwenda ni kugumu. Watukubadhu rahmatu, suala la kuoneana hurma litakuwa limeondoka kwa wakati huo. Mtu anapokea mshahara wa milioni 10 anamuibia mtu anayepokea mshahara wa 400,000. Mtu anapokea mshahara wa milioni 10 bado anataka amuibie anayepokea mshahara wa shilingi 400,000. Lakini soko wanalokwenda markiti ni wanakwenda soko moja, soko la Mwanakwerekwe wanakwenda soko moja, mchele wote wananunua bei moja, lakini watu watakuwa hawana hurma, watu watakuwa hawana uaminifu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika jumla ya yenye kuhuzunisha kwa wakati huo, wayuttahamuna al-amin au wayuttahamu al-amin, yule aliye muaminifu siku hizo ndiyo atakuwa haaminiwi, na yule aliyo si muaminifu siku hizo ndiyo atakuwa anaaminiwa. Na wewe ukikaa kama akili zako ziko sawa, haya tunayoyasoma leo maneno ya Bwana Mtume ndiyo ambayo sisi sasa tunaishi ndani yake. Ndipo Mtume alipotwambia, lau mungelikuwa mnajua yanayokuja huko usoni, basi mungelilia sana kuliko kupata muda wa kufurahi. Muda huo unaokuja, yuutamanu ghairul amin, atapewa majukumu makubwa ya kuaminiwa mtu ambaye hana sifa ya kuaminiwa. Alfitanu, wakati huo mitihani, ka amthali laili lmudhlimi, itakuwa kama mfano wa usiku wenye giza. Ndio leo kama kwamba dunia ipo katika kiza, ujui nani unampa dhamana muaminifu, ujui nani unayemsema wewe tuongoze muaminifu, ujui nani unayemchagua kuwa imamu muaminifu, ujui nani unayekwenda kumuoa muaminifu, kwa sababu tuko katika kiza kama kiza cha usiku wenye kiza. Haya ni maneno anayasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo aya inamalizia kwa kusema kitakachowafanya walie sana huko akhera ni kwa sababu ya malipo atakayowalipa Allah subhana. Anasema jazaan bima kanu yaksibun, kitakachowaliza ni malipo ya yale matendo waliokuwa wakiyachuma na kuyafanya katika dunia. Si kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa malipo haya hali ya kuwa wao wenyewe hawahusiki, bali Mwenyezi Mungu atawalipa kwa sababu wao ndio wahusika walioyachuma. Jazaan, hiyo mafuulul ajili, jazaan kwa ajili ya kuwa ni malipo, bima kanu yaksibuna, kwa sababu ya yale ambayo wao walikuwa wanayachuma, wanaishi nayo.
Ai jazaan lahum ala majtarahu, itakuwa ndiyo malipo yao kwa yale walioyachuma. Min fununi lmaasi, kutokana na aina mbalimbali za maasi walioyafanya. Kwa hivyo siku ya Kiyama watalia sana na kilio chenyewe kitakuwa hakina mwisho. Kwa hivyo aya ilipokuja faliyadhaku qalila, tumesema aya imekuja katika insha, lakini imekusudiwa habari. Insha ni amri, insha ni nahai, ni katika jumla ya insha, na hii unafahamu utakapokuwa mwanabalagha. Kwa hivyo maneno hapa yamekuja katika maana ya insha, lakini kilichokusudiwa hapa ni habari. Maana faliyadhaku qalila, sio wacheke muda mdogo, wanacheka katika muda mdogo wa neema walizonazo, Pengine wao ndio wenye sauti. Mtu akisema piga, mtu anapigwa, haulizi aliyoambiwa apigwe kakosa nini, lakini kwa sababu tu amri imeshatoka, alafu akipigwa yule mtu anafurahi kwa sababu yeye ndiyo mwenye amri za kupiga. Allah ndiyo anasema faliyadhaku qalila, fau imma faul fasiha, faliyadhaku qalila. Basi kama hawataki twaa, wamefurahi kwa dunia yao walipomuacha mtume akielekea Tabuki, na wacheke katika muda wao mchache katika dunia. Waliyabku kathira, lakini watalia sana, watalia sana. Jazaan bima kanu yakisibun, yatakuwa ni malipo kwa yale ambayo walikuwa wakiyachuma katika uhai wao wa dunia. Hapa tuna maelezo machache kidogo. Katika hii dunia Mwenyezi Mungu ametugawa katika sehemu tofauti tofauti. Wengine Mwenyezi Mungu amewapa ilmu, wengine Mwenyezi Mungu amewapa mali, wengine Mwenyezi Mungu amewapa madaraka. Lakini Mwenyezi Mungu wakati mwingine huwatihani hawa waliopewa ilmu wakawa karibu na wenye mali au wakawa karibu na wenye madaraka. Kwa hivyo hawa wenye ilmu kwa ajili ya kujipendekeza kwa wale walio na mali au walio na madaraka, wanaweza wakatafuta haya, wakatafuta aya au wakaitafuta hadithi, wakaifinyanga finyanga ili kumfanya afurahi yule ambaye yeye ni bosi wake kama tajiri, au yule ambaye labda mwenye madaraka kwake, akiamini kwamba huyu nikimtafsiria hivi atafurahi, na mimi nikiondoka hapa, masha Allah, nitaondoka na bahasha iliyonona. Kwa hivyo inatafsiriwa tafsiri hata kama si sahihi, lakini watu wanafurahi na kupiga makofi, na yule aliyetajiri anafurahi kwa yule mtu ambaye kamsifu mbele yake, akiondoka anampa chochote. Mungu anasema wanaotafsiri tafsiri hizo kwa kuwafurahisha watu ili wao na wao wafurahishwe na wale wakubwa wapate kufurahi, wote hawa faliyadhaku qalila, na wafurahi katika huo muda mchache. Wakati mwingine wafanya biashara au matajiri au wale wenye madaraka, ziko tafsiri za wanawazuoni huwa wao zinawaudhi na kuwakera, lakini kiuhalisia zile tafsiri zinazowaudhi ndiyo tafsiri ambazo wao walitakiwa wazikamate, ndio za haki zitakazowapeleka peponi. Lakini zile tafsiri zinazotolewa kwa ajili ya kuwafunga malemba na kuwasifu na kuwafanya kumbe sisi tuko sawa sawa, tafsiri kama hizo siku ya Kiyama zitawafanya walie. Faliyadhaku Qalila, kama wameamua kufurahi na wafurahi katika muda mchache wa dunia yao, lakini waliyabuku kathira, watalia sana. Wakati tuko kwa Shekhe Habibu, Mungu amrehemu, tulikuwa tunasoma kitabu kimoja Jawahirul Balagha. Sasa katika mambo ya sheria ni haramu kupiganisha kuku hawa majogoo ni haramu wale kuwapiganisha. Sasa bwana mmoja ambaye ni mwana wazuoni na mshairi mzuri tu akaingia kwa mfalme, akamkuta mfalme anapiganisha majogoo, mwenyewe anapenda. Sasa yule mwana wazuoni alipofika pale, alichofanya nini? Alitengeneza hadithi ya kutengeneza kumsifu kwamba Mtume amesema watu wenye kupiganisha majogoo anawapenda sana na siku ya Kiyama watakuwa pamoja naye. Ni hadithi ya uongo ili apate kujisogeza kwa nani? Kwa mfalme. Akiondoka bahasha itatononoka. Alichokifanya yule mfalme, aliagiza kisu, akaamrisha wale majogoo wachinjwe, kwa sababu alijua tafsiri hii ni tafsiri ya uongo. Huyu anataka kunitia motoni kwa sababu mie najua kupiganisha majogoo ni haramu. Shafahamu? Kwa hivyo sio mtu tu kila akitafsiriwa akaambiwa wewe mwema sana, wewe mzuri sana, hao waongo. Tuko pamoja? Faliyadhahaku qalila, basi wanaoamua kucheka na dunia yao na wacheke kwa muda wao mchache, lakini waliyabuku kathira, wafahamu tu watakuja kulia sana. Kwa nini? Jazaan bima kanu yaksibun, wakati ule Allah atakapokuwa akiwalipa malipo kwa sababu ya yale ambayo walikuwa wakiyachuma katika dunia. Tayib. Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake wakati yuko Tabuk, fa in shada, anamwambia mtume wake wakati wakirejea Tabuk, fa in rajaaka Allahu ila taifatin minhum, Mwenyezi Mungu atakapokurejesha salama, akikurejesha salama kutoka Tabuk ukarejea zako Madina, ila taifatin minhum, ukarejea katika lile kundi la wanafiki, fastaadhanuka, wakaja wakakuomba idhini kwa mara nyingine, lilkhuruji, watoke pamoja na wewe, fakul, sema uambie, lan takharuju ma'iya abada, hamtatoka tena pamoja na mimi katika msafara wowote, abadal abadi, katika uhai wangu wa dunia. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, na wala hamtashirikiana na mimi tena kwenda kupambana na adui yoyote. Kwa nini? Innakum raditum bilqu'udi awwala marra, nyinyi muliridhika mubaki Madina katika ule msafara wa mara ya kwanza, mukaona kubaki nyumbani ni raha. Faquudu, endeleeni kubaki nyumbani, ma'al khalifina, pamoja na wale wenye sifa ya kubaki nyumbani. Yani hapa Mwenyezi Mungu anawatukana. Sawa, wanaobaki nyumbani katika vita kimsingi ni wanawake. Kimsingi wanawake hawaruhusiwi kwenda vitani, labda itakapofika katika kiwango vita imeivamia nchi ya Kiislamu, watu wameshafika majumbani, hapo wanawake wanaweza wakajitetea kwa namna ambayo wao wataona itawaokoa. Lakini kimsingi wanawake hawawi wanajeshi kwenda katika jihadi, hapana. Tumefahamiana? Kwa hivyo wanaambiwa, si muliamua kubaki nyumbani, Bakini na akina mama wenzenu. Umefahamu eh? Tayib, ndiyo anasema subhana, fa in rajaaka Allahu, ikiwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atakurejesha salama katika mji wa Madina, akikurejesha salama Mola wako, ila taifatin minhum, ukaja ukaungana nao tena kundi katika wanafiki. Tafsiri, fa in raddaka Allahu min ghazwati Tabuk, Mungu akikurejesha kutoka katika vita vya Tabuk, ila taifatin minal munafiqina, akaja akakuunganisha tena na lile kundi la wanafiki alladhina takhallafu, ambao walibaki nyuma, bighairi udhurin, fastaadhanuka, wakaja wakakuomba ruhusa, wakaja wakakutaka idhini, lilkhuruji, ili watoke pamoja na wewe katika vita vingine. Ay talabu lkhuruja maaka lighazwatin ukhra, kwa ajili ya vita vingine. Faqul, Muhammad, sema wazi wazi, lan takharuju ma'iya abada, kuanzia leo hamtatoka pamoja na mimi kuelekea msafara wowote, abada, milele na milele. Lan harfu nafyin wa nasbin wastiqbalin, sio leo, hata baadaye, hata baadaye hamtafuatana tena na mimi kwenda sehemu yoyote ya jihadi. Lan takhruju ma'iya abada, ay qul lahum lan takhruju ma'iya, pamoja na mimi, liljihadi, kwa ajili ya jihadi, abada, milele. Tayib, anazungumza hivyo Mwenyezi Mungu kama alivyozungumza katika Suratul Fatihi, anasema sayaqulu lmukhallafuna idha nqalabtum, watakuja kusema wale waliobaki nyuma, nyinyi mtakaporejea. Sayaqulu lmukhallafuna idha ntalaqtum, pale mtakapokuwa munataka kutoka, ila maghanima, kwenda katika maeneo mengine kwa ajili ya kwenda kupata ghanima, litaakhudhuha, watasema dharuna, jamani tungojeeni, natabiukum, subirini na sisi tuwafate. Allah anasema wakisema maneno hayo, yuriduna an yubaddilu kalama Allah, watakuwa wanakusudia wabadilishe maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu kashasema hao hawatatoka tena pamoja na wewe. Sasa wakati huo watakapokuja, kul, sema, lan tattabi'una, nyinyi hamtatufata sisi tena. Kadhalikum qala Allahu min qablu, hivyo ndivyo alivyosema Allah hata kabla ya sisi kurejea, alitufahamisha mtakuja museme maneno haya. Kwa hivyo aya inafahamisha hivyo, walan tuqatilu ma'iya abada, ay lan yakuna lakum sharafu lqitali, hamtapata tena heshima ya mapambano na kupigana, maiya, mukiwa pamoja na mimi, liaadai llahi, na maadui wa Mwenyezi Mungu. Wa huwa khabarun, na hii iliyokuja hapa pia ni khabari, eh? Ni habari pia, lakini maanahu annahayu, kilichokusudiwa ni katazo. Anakatazwa Bwana Mtume hata mara moja asiongozane na wanafiki, na imekuja habari kwa maana ya nahai lilmubalagha, katika ile maana ya kwenda mbali mno, kufahamisha juu ya lile katazo. Jarin majira dhammi lahum liidhhari nifaqihim, kwa kudhihirisha unafiki wao.
Allah anasema innakum, hakika yenu nyinyi, radhitum, muliridhika, bilquudi, mubakie Madina, awwala marratin, mara ya kwanza tulipowataka tusuhubiane na nyinyi kuelekea kupambana na makafiri, hamkutaka, endeleeni kubaki. Ay qa'adtum anil khuruji ma'iya awwala marra hina lam takharuju ila Tabuk, pale mlipokuwa hamkutoka kuelekea Tabuk. Faquudu, basi kwa sababu hiyo endeleeni kubaki hapa Madina, ma'al khalifina, mubaki pamoja na wale wanaobaki siku zote. Ay faquudu ma'al mutakhallifina anil ghazwi minan nisai, kama vile wanawake, waswibiani na watoto. Aya inayofuata subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosema katika darasa lililotangulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokufa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ambaye ndiyo kiongozi wa wanafiki mashuhur, lakini mtoto wake alikuwa ni katika maswahaba wa Bwana Mtume. Alikuja mtoto wake kwa Bwana Mtume kumuomba Bwana Mtume kanzu yake moja miongoni mwa kanzu zake ili akaifanye kuwa sanda ya baba yake, yani Abdullah ibn Ubay akakafiniwe katika kanzu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume kwa sababu ni mtu wa rehma na hurma, aliona asipompa yule kijana atamtia huzuni na majonzi. Alimpa ile kanzu, akampa ile kanzu. Baada ya kupewa ile kanzu, Mtume akaombwa tena na yule kijana na kuomba, ya Rasulallah, umswalie baba yangu. Alipokuwa akifanya hivyo, Umar ibn al-Khattabi akamwambia, ya Rasulallah, ala aduwillahi tusalli, huyu adui wa Mungu ya Rasulallah unamswalia huyu? Mtume akamwambia Omar, alaika anni, kaa mbali na mimi, au akhir anni, kaa mbali na mimi. Kwa hivyo Mtume akamswalia, alafu akamwambia Omari, inni khuyirtu, mimi nimepewa khiari kwamba nikitaka niwatakie msamaha au nisiwatakie msamaha. Fakhtartu, mimi nikakhitari kuwatakia msamaha. Faqila li, kwani pamesemwa kuambiwa mimi, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum. Aya inasema hivyo. Walau a'lamu, lau ningelijua, anni lau zitu ala sab'ina, kama ningelizidisha zaidi ya ile mara 70, ghufira lahu, huyu bwana angelisamehewa. Lazitu, mimi ningelizidisha kuleta istighfar zaidi ya masabiini ili apate kusamehewa. Baada ya swala, Mtume akaongozana na jeneza, akenda kusimama katika kabri la Bwana Ubayi wakati akizikwa. Fama kana illa yasiran, wanatwambia wanawazuoni, haukupita muda isipokuwa mchache sana, hata anzala Allahu, mpaka Mungu akateremsha aya, wala tusalli ala ahadin, Muhammad, usimswalie yoyote. Wala tusalli lan nahia, wala tusalli, na hiyo tusalli fi'lun mudhari'un majzum. Wala tusalli, usimswalie yoyo, ala ahadin, yoyote, minhum, katika wanafiki, mata, atakayekufa na sifa ya unafiki, abada, milele.
Usisimame tena kumswalia mnafiki. Ay wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, ay la tusalli ya Muhammadin ala ahadin min haulai lmunafiqina idha mata, atakapokufa. Kwa nini? Lianna salataka, kwa sababu swala yako wewe rahmatun, kwa wao au kwa viumbe ni rehma. Mahala popote mtume atakaposimama kumswalia mtu au kumuombea, huyo mtu atapata rehma za Allah subhana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki kumrejesha mikono mitupu mtume wake. Na ndiyo maana alipoletwa yule maiti aliuliza Bwana Mtume, sio huyu mnafiki Sahaba wa kawaida aliuliza Bwana Mtume, huyu maiti kuna deni lolote analodaliwa? Pakajibiwa naam, ima dinari 3 au dinari 4 hivi, imenitoka kidogo, lakini anadaiwa. Sahaba Mtume sallama akawaambia, basi mswalieni ndugu yenu. Kwa sababu gani? Angelimswalia hali ya kuwa ana haki za watu, maana yake engelipata rehma za Allah wakati kuna haki za watu anadaiwa. Ndipo sahaba mmoja katika masahaba akasema, ya Rasulallah, mswalie huyu, deni analodaiwa nimelichukua mimi. Lakini huyu aliyelichukua deni, tufahamiane, lile deni lilikuwa linafahamika. Sisi tumezoea kuambizana kwamba jamani, huyu maiti aliyoko mbele ameishi katika mtaa wetu, kama kuna mtu yoyote anamdai, basi ilo deni tumelichukua sisi familia yake. Hapana, katika mlango wa dhamana haiko hivyo. Huwezi kudhamini deni ambalo hujalijua kiasi chake, haikubaliki dhamana hiyo. Ili udhamini deni analodaiwa huyu, mimi ninalichukua dhamana, ulijue kwanza. Kwa sababu gani? Inawezekana wewe unasema deni analodaiwa huyu mimi ninalichukulia dhamana, kesho unaletewa mawarka, huyu bwana anadaiwa milioni 50. Kibanda chako kilichoko Tomondo ukiuza haifiki hiyo milioni 50, alafu hataki kiuzwa. Unajiuliza, miaka 30 niliyofanya kazi ya pompompo, jina langu likabadilishwa nikaitwa dagaa mitaa yote ya Unguja, nikawa ninaitika, ndio nilijenga kibanda hichi. Leo nikikiuza kulipa deni la baba, hawa watoto watalala wapi? Na wewe ulisema ushachukua dhamana. Kwa hivyo ili uchukue dhamana ni lazima ulijue deni linalodaiwa. Kinyume na hivyo, sema hivi, jamani, huyu inawezekana anadaiwa, sisi tunamswalia hapa, anayemdai huyu bwana aje, sisi ndiyo warithi wake na ndiyo watu wake. Hilo deni likithibiti na sisi tukawa tuna uwezo wa kulilipa, tutalilipa. Ikiwa hatuna uwezo wa kulilipa, tutamuomba msamehe. Tumefahamiana? Tayib. Kwa hivyo anaambiwa Bwana Mtume, la tusalli ala ahadin minhum, usimswalie yoyote katika wanafiki mata, atakayefika kufa abadan, milele. Kwa nini au kwa hoja gani? Lianna salataka rahmatun, kwa sababu swala yako wewe ni rehma. Jana tulisema hapa kuna watu wanasema Bwana Mtume hanufaishi wala hadhuru. Mtume ingelikuwa hanufaishi, huyu sahaba asingelikuja kwa Bwana Mtume akaitaka kanzu ya Bwana Mtume. Kafahamu huyu kwamba kanzu ya Bwana Mtume ina siri kubwa, na ndiyo maana hata binti yake alipokuwa amekufa, kama nitakuwa sijasahau, Bibi Zainab, Basi Mtume baada ya kukoshwa yule binti yake aliwapelekea kwanza nguo yake Bwana Mtume, akawambia hii ndiyo ifanyeni baada ya kiwiliwili chake, alafu ndiyo muweke nguo nyingine. Tumefahamiana? Watu wa Maka Mwenyezi Mungu anawatangazia ma kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, Mungu hayuko tayari kuwaadhibu watu wa Maka kwa dhulma na maasi na ukafiri wanaoufanya kwa sababu wewe tu uko Maka. Je, wale makafiri wa Maka walinufaika kwa uwepo wa Bwana Mtume? Hawakunufaika? Tunafahamiana? Tayib. Kwa hivyo asiwaswalie wanafiki, wala taqum ala qabrihi, wala usisimame katika kabri ya mnafiki yoyote, kwa maana usiende katika maziko yao. Ai la taqifu ala qabrihi lidafni, usisimame katika kabri ya mnafiki kwa ajili ya maziko yake, au liziara, wala usiende kulizuru kaburi la mnafiki, waduai, wala usiende kuliombea dua kaburi la mtu ambaye amekufa kafiri au mnafiki. Tunafahamiana? Hata sisi watu wa kawaida huwa tunanufaishana, na ndiyo maana hata maziko ya Waislamu wanatakiwa wazikwe eneo moja, kwa sababu miongoni mwa wale Waislamu kuna wengine wema. Kama unavyoona hapa duniani, ukijenga huko hakuna hata mtu mwenye gari la ng'ombe. Likitokea tatizo usiku inakuwa dhiki na shida, lakini ukijenga huko Mbweni, ukijenga wapi, kuna matajiri, sio? Ukipata tatizo, japo siku zote hakupi lifti, lakini siku hiyo ukimwambia mama watoto anaweza akajifungua nyumbani sasa hivi, atatoka japo kakunja uso, lakini umenufaika au kunufaika? Umefahamu eh? Mtume sallama aliulizia yule mama aliyokuwa anafagia msikiti wake pale Madina. Baada ya siku mbili tatu hamuoni yule binti yuko wapi? Akaambiwa, ya Rasulallahi, yule amekufa na kashazikwa. Mtume akawalaumu watu, kwa nini hamkunipa taarifa na mimi nikahudhuria maziko yake? Basi naomba nipelekeni katika kaburi lake. Mtume akaongozana na baadhi ya masahaba zake, akafika pale akawapanga safu, akasali salatul janaza, kumswalia yule mama ambaye alikuwa mfagizi wa msikiti wake. Napotaka kupasema maneno haya, Mtume akasema haya makaburi hapa haya yalikuwa yana viza ndani yake, lakini Mwenyezi Mungu atayatia nuru kwa baraka ya swala yangu niliyomswalia huyu bibi. Ukikaa na mtu mwema si utafaidika? Na wao makaburi yao yameondoka viza, au sio? Kwa baraka za nani? Ya huyu binti mwanamke eh? Ehe. Taib. Anasema subhana, usisimame kwa wanafiki katika makaburi yao, innahum kafaru billahi wa rasuli. Hiyo ndiyo illa ya kutokuwaswalia, hiyo ndiyo illa ya kutokuwaombea, hiyo ndiyo illa ya kutokuhudhuria katika makaburi yao. Illa ni nini? Innahum, kwa maana liannahum, kwa sababu wao kafaru billahi wa rasuli, wamemkufuru Allah na mtume wake. Maana yake aya nini? Kama mtu amekufa tu na maasi, sawa eh? Maana yake tumuombee au tuombeane. Tuliokatazwa tusiwaombee, alladhina matu wahum kufar au munafiqun, hawa hatutakiwi kuwaombea. Lakini mtu aliteleza kafanya maaswi, tusimhukumu sisi, bali sisi ndio tunatakiwa tumuombe Allah, mja wako aliteleza, sisi tusiwe mahakimu. Sawa. Kuna watu siku hizi wanatoa pepo hapa hapa Unguja, Wanatoa moto hapa hapa Unguja, umefahamu? Hivyo vitu vina Allah mwenyewe anasema, wanadhau almawazina alqista liyaumi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a. Iko siku Mungu ataweka mizani ya uadilifu. Mizani hiyo atawapima watu kulingana na amali zao. Hakuna atakayedhulumiwa. Kwa nini wewe upate tabu leo kujaribu kupima huyu wa peponi, huyu wa motoni? Mamlaka hayo kakupa nani? Anasema subhana, innahum, hakika ya hao wanafiki, kafaru billahi, wamekwenda kinyume na amri za Allah, wa rasulihi, wamekwenda kinyume na amri za mtume wake, wamatu, wamefika kufa, wa hum fasiqun, hali ya kuwa ni mafasiki, ni wahuni waliotoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hao ndio wasiostahiki kuombewa. Hawa anaambiwa Bwana Mtume, lakini unaambiwa na wewe Muislamu ambaye ni mfuasi wa Bwana Mtume. Labda iwe dharura sana, aliyekufa ni jirani yako, si Muislamu, lakini jirani yako, pengine muliishi kwa muda mrefu sana, basi angalau labda unaweza ukenda ukakaa huko ili kujenga ule ujirani, kumpa haki yake ya ujirani. Lakini sisi katika masala ya maziko, katika masala ya dua, kuwaombea makafiri ni haramu, ni haramu. Hivyo ndivyo anavyotuambia Allah, wala tuujibuka amwaluhum. Allah anamkhitabu Bwana Mtume, lakini khitabu hii hasa wanakusudiwa wafuasi wa Bwana Mtume, kwa sababu Mtume hakuwa anashughulika na mali, hakuwa anahangaika na mali. Katika kitabu chetu cha sira tunaambiwa warawadatuhu ljibalu bi an takuna lahu dhahaban faabahu, milima ilimpiga kampeni, ya Rasulallah, katika hali hii ya unyonge na umaskini ulionao, si bora sisi tugeuke madhahabu alafu wewe uwe mmiliki wake? Mtume akakataa, anasema mimi sikuja kutangaza utajiri. Ziko dini hizo, ukenda kuswali katika misikiti yao na katiwa chako kabisa. Maana yake wanakwambia pepo yako ni hapa hapa duniani, eh? Ukiingia swala ya dhuhuri 5,000, ukiingia alasiri 5,000, ukiingia magharibi 5,000. Basi vijana wanakwenda wengi. Mmefahamu? Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wala tuujibuka amwaluhum, mali zao, mali za makafiri, mali za wanafiki, mali za wezi, la tuujibuka, wewe zisikuvutie ukaziona muhimu ukazipa nafasi. Wa auladuhum, wala watoto wao wanafiki na makafiri, kwa sababu wale wanafiki na makafiri aghalabia huzaa wanafiki na makafiri, eh? Nabii Allahi Nuh anamuomba Mola wake, wala la tadhar ala alkafirina min al-ard, la tadhar ala al-ardi min alkafirina dayara, hata mmoja. Kwa ila gani Nuhu anasema innaka intadharuhum yudhillu ibadaka, ukimwacha kafiri mmoja tu wale waumini watayumbishwa na huyo. Ioneni Zanzibar, nyinyi wazee munaoijua, miaka 30 ilivyokuwa, miaka 50 ilivyokuwa, ndiyo Zanzibar ilivyo leo. Unajua ni kitu gani kilicholeta athari? Innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Mara nyingi na aghalabia watu wabaya hutengeneza kizazi kibaya, na ndiyo Mtume akawaambia Waislamu, maswahaba na Waislamu, anawaambia iyaka wa shajaratul banna, Tahadhari sana, tahadhari sana kwenda kutafuta ndoa ya mchicha wa jaani. Kuna mchicha unaitwa mchicha wa jaani. Tahadhari sana, mchicha wa jaani una matatizo makubwa. Hata wale Mayahudi walipokuwa wanamuuliza Mama Mariamu, pamoja na kwamba Mayahudi hawakuwa na nia njema, lakini walipomuona na mtoto walimwambia Mariam, anna laki hadha eh? Ma kana abuki mraa sauin, kumbukumbu yako ni kwamba sisi tunavyomfahamu baba yako hakuwa mtu mbaya. Wama kanat ummuki, na mama yako hakuwa mtu mchafu. Wewe suala hili la kuleta mtoto bila ya kuolewa umelizua wapi? Maana yake nini? Pamoja na kwamba maneno yao hayakuwa ya haki, maana yao nini? Maana yao kama ingelikuwa baba wa Mariam ni mbaya au mama wa Mariam ni mchafu, wasingeliona ajabu. Kwa sababu gani? Mariam kapita katika asili yake. Umefahamu eh? Ingelikuwa ni hivyo tu. Kwa hivyo unapotaka kwenda kuoa, ndugu yangu, angalia unapokwenda kuoa ipo nasabu. Ushafahamu? Ipo nasabu. Hii nyumba asili yake si walevi. Hata kama huyu anayekuja kuoa mtoto wako yeye si mlevi, lakini babu yake kafa na gongo. Umefahamu? Baba yake mdogo ndiyo anapika. Umefahamu? Shangazi yake ndiyo muuzaji. Huyu usimuozeshe, pamoja na kwamba yeye alewi. Kwa sababu gani? Alirqu dasasu, kutakuja kuzaa na wewe, watakuja kutokea watoto wamrithi babu yao. Umefahamu? Unaweza ukawa mweusi sana wewe, lakini ukaja ukazaa mtoto wewe mwenyewe ukawa na wasiwasi, nimepigwa hapa dalizi nini? Umefahamu? Mboni huyu mtoto mboni mweupe mweupe vipi? Ugomvi ukawa ndani ya nyumba, nepi hununui vizuri, pempasi unasusia. Kwa sababu gani? Huyu mtoto mboni mweupe, mke wangu mweusi, mimi mwenyewe mweusi hapa. Sasa anaweza akatoka mtu katoka kazole kizee kimepita pale nyumbani kwako, we ndo bwana fulani aka na huyu mwanawe, huyu mwanao amefanana na babu yako. We babu yako hujamuwahi, babu yako alikuwa mweupe sana. Shaona eh? Huyu mtoto amekwenda kule. Usikadhae mtoto kwa sababu kawa mweupe au akawa mweusi eh? Pengine bibi yake alikuwa mweusi. Usikatae mtoto. Tumalizie, subhanallah. Wala tuujibuka amwaluhum, usivutiwe na mali zao. Wa auladuhum, usivutiwe na watoto wao. Karibu watoto wa nyoka ni nyoka tu. Innama yuridu Allahu, hakika si vingine anachokitaka Allah, an yuadhibahum biha, kuwaadhibu kupitia hizo mali zao, wakati mwingine kuwaadhibu kupitia hata watoto wao. Watazahaka anfusuhum, na anachotaka Mungu maadamu wameamua kwenda kinyume na amri zake kwa makusudi, Mwenyezi Mungu anataka zitoke roho zao. Wahum kafirun, hali ya kuwa wao ni makafiri. Insha Allah wakati wetu utakuwa umemaliza. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakase na atuepushe na sifa za wanafiki na unafiki, atujaalie imani zetu ziwe imani zilizotakata kwa Mola wetu, Atuwafikishe tunapotekeleza amali na ibada mbalimbali, tuzitekeleze kwa kutaka radhi za Mola wetu. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna wa nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma wa ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha ya rabbal alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.